Tukitambua umuhimu wa elimu kutokomeza umaskini na vile vile pia kujenga taifa linalokuja, tumeweza kuja hapa Muheza na katika hii shule tumeweza kuchangia matofali 3,600 ndio. Na kwetu sisi tunaongea tu hayo machache. Ni ushukuru vile vile pia uongozi mzima wa Muheza na vile vile pia uongozi wa shule.
Tunashukuru sana Benki ya Kilimo kutuunga mkono katika jitihada hizi, na leo wamefika hapa kutupatia shilingi milioni 5 na laki 4 kwa ajili ya ununuzi wa matofali ambayo nyote mmeyashuhudia yameshafika hapa na yameshaanza kazi. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Si kitu kidogo, inawezekana nyinyi mkaona kwamba ni kitu kidogo, lakini sisi kwetu ni kitu kikubwa. Mnaiona kazi kubwa ambayo wananchi wamejitolea hapa kufanya msaragambo, lakini kuchangishana ili kuhakikisha, sisi tulisema vyumba vitatu, lakini nawapongeza Chief Mang;enya, mmeamua viwe vyumba vinne ili msiwe na upungufu kabisa. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Na hili serikali ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ndilo analohitaji, yaani kwamba kila mwananchi aitambue shida iliyopo katika eneo lake, changamoto iliyopo, ajitoe, na sisi kama serikali tuko pamoja kuungana na ninyi kuhakikisha changamoto zote zinakwisha katika maeneo yetu. Lakini tunawashukuru wenzetu wa benki na wadau wengine wote wanaojitolea kuiunga mkono serikali hii ya awamu ya 5 katika kuhakikisha miundombinu ya elimu inakaa vizuri ili watoto wetu wapate elimu iliyo bora, lakini pia wapate mazingira yaliyo bora walimu katika maeneo wanayofundishia. Nataka tu wadau wetu waelewe, lakini pia na wananchi kwa ujumla kwamba wilaya ya Muheza katika kipindi hichi cha kufungua shule za sekondari hatukuwa na uhaba wa madarasa. Lakini kwa kuangalia matoleo kipindi cha mwaka ujao tutakuwa na uhaba mkubwa wa madarasa kwa watoto wanafunzi ambao watakuwa wanaingia kidato cha kwanza mwakani, lakini pia tuna upungufu mkubwa wa madarasa kwa shule za msingi. Kwa hiyo tuliweka mradi mahususi, tumesema hii ni crash program ya kuhakikisha tunajenga madarasa katika shule zetu zote za sekondari na msingi. Tunajenga madarasa matatu katika kila shule, lengo ikiwa tunataka tuondoe uhaba wa vyumba vya madarasa pamoja na madawati pamoja na viti meza kwa upande wa sekondari. Tukifanya hivyo katika kipindi hichi cha miaka mitatu, tunaamini hatutakuwa na upungufu na hali ya elimu itazidi kuboreka. Niwakumbushe tu wana Muheza kwamba tulikuwa na kauli mbiu yetu ya mradi wa kunyanyua elimu ndani ya wilaya ya Muheza unaosema ulinzi na elimu kwa mtoto wa Muheza ni wajibu wangu. Naomba tujikumbushe, ulinzi na elimu kwa mtoto wa Muheza ni wajibu wangu. Tunafanya kama tulivyokuwa tunafanya, ulinzi na elimu kwa mtoto wa Muheza ni wajibu wangu. Ulinzi na elimu kwa mtoto wa Muheza ni wajibu wangu. Sasa kutokana na hilo kwamba kila mtu anao wajibu wa kumlinda mtoto wa Muheza, anao wajibu wa kuchangia elimu ndani ya wilaya ya Muheza, ndio maana tumesema tulianza na programu ya kusaidia watoto wenye mahitaji maalum na sasa inaenda vizuri. Watoto tuliwatambua, tukawasaidia visaidizi, tumejenga mabweni na sasa hali inaenda vizuri. Tumesema tunaelekea kwenye utaratibu wa kujenga vyumba vya madarasa ndani ya wilaya nzima, na tunaanza na vyumba vitatu katika kila shule ili kukabiliana na upungufu wa madarasa ndani ya wilaya yetu.
Naitwa Filipo Mtunguja, ni mzee na mkazi wa kata ya Genge. Kwa hiyo tunatoa shukrani sana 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 kwa wageni wetu wa Benki ya Kilimo, lakini vile vile shukrani za kipekee zimwendee mkuu wetu wa wilaya, kwa sababu hatujui wamekujaje watu hawa. Tunajua kwamba ni juhudi za mkuu wetu wa wilaya, mama yetu. Kwa hiyo tunatoa shukrani sana na tunaomba kwa kweli, kama mnavyoona jitihada hizi ambazo zimefanywa baada ya agizo hili kuonekana kwamba ni agizo la kitaifa, ni bega kwa bega, nasi tuko mstari wa mbele kwa kuhakikisha hatutamwangusha mkuu wa wilaya na hatutaangusha wananchi, lakini tunaamini kwamba ujenzi huu utakamilika. Asanteni sana, karibuni sana.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom.
Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonasi za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.